Tamaa, tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa.
Shwari kama kawa. Wapi sasa mnaingia?
Ah, wazee vipi, mbona hatuelewi?
Hamuelewi nini?
Tumeambiwa kuwa upo hoi kitandani, huwezi kuamka wala kula.
Nani kwa hapa hizo story?
Ni Steve Kanyota.
Mimi sawa nilisafiri nilielekea maskani kwenda kuwacheki wazee. Unaona? Na leo ni siku ya pili sasa nimerudi. Na hapa nilipo naelekea kwa bosi kwenda kuchukua chuma ili nirudi mzigoni. Si mnaelewa? Mimi nipo mzima mbona?
Kwa hiyo maanisha Steve katupiga changara macho
sana. Au ilikuwa ni siku ya wajinga duniani? Napigwa kiza. Ah, I say. Eh. Mlikuwa mmeleta matunda? Ah, nipeni sasa zawadi zangu.
Ah, we, hebu kwenda huko. Hizi zawadi hata sisi tuna watoto, tuna familia, tutawapelekea sawa. Ukihitaji zawadi, ugua kwanza ndo tukuletee zawadi.
Toka hapa, mimi siwezi kuugua kizembe hivyo. Sasa mimi napanda hivi. Kesho nipo mzigoni tutaonana.
Tamaa.
Chochote cha point. Masiala tu muda wote.
Kwa hiyo ulikuwa unataka niugue sasa? Haya, nimeugua furahi. Mwaga.
Sasa sikiliza. Plani nilikupa na nikaahidi nitakusaidia. Ila ndani ya kukusaidia naomba uzingatie kabisa.
Usiwazi. Yaani kuhusu hilo mimi nikuondoe wasiwasi kabisa, mambo yote yatakaa sawa.
Nakupa pesa, kaitumie kwenye plani. Itumie kwenye plani zako. Ila hakikisha pesa yangu isitumike. Itakayotumika ni pesa yako. Kama nilivyokuambia vile vile. Si lengo lako wewe umpate yule mtu.
Lengo langu ni hilo tu.
Nakupa pesa. Narudia tena nakupa pesa. Ila isitumike hata shilingi 1000.
Mr. Nyika, usijali kabisa kuhusu pesa yako. Mimi ile pesa ni kama boshi ile tu, alafu ya kwangu ile ndio inatumika kiaina. Ni pesa ya kwangu yenyewe ikitumika sana izidi hata 20,000.
Sawa.
We niamini.
Ila ukitumia kabisa baba, hapo urafiki umeisha. Nakueleza urafiki umeisha.
Ni kweli Nyika.
Usishangae na kuweka hata ndani. Pesa yangu hiyo nilikwambia twende machimboni ukazingua. Ujue kabisa unapokuwa mvivu kitakachokuja kutokea bana wewe. Haya. Ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Hebu nipe 500 hapo kama au 600. 600 vipi?
Nakupa 500, 600.
Hivi 500 blaza Nyika.
Sikiliza. 100 hiyo. 200 hiyo. 300 hiyo. Hii hapa 400. Hii hapa 500.
Ngoja hivi, ngoja hivi.
Katumie hiyo. Plani zako una nani?
Nini?
Pakuwekea hiyo pesa.
Pakuweka.
Nikwambia unafanyaje, unafanya vile ili kumtamanisha nini na vitu vingine, si ndio?
Sasa sikiliza.
Mimi pale wallet yangu imechakaa sana. Kwa hiyo ungeniazima kidogo hapo. Si unajua tena?
Pesa na wallet kabisa. Eti.
Saidie tu brother, si unajua tena. Saidie tu. Si leo nataka nifanikishe. Saidie brother.
Ah. Umeenda mbali mwanangu, lakini poa. Ila fanya hivyo. Yaani ukienda tu kinyume na mahesabu yangu, yaani we gerezani ndo kama hivyo.
Ah, wewe lete wallet bwana.
Shika hiyo.
Mambo ya jela achana nayo.
Alafu itumike tu siku mbili. Yaani kama leo unamuibukia unafanya vile, na kesho yake nini akijipendekeza kaingia kwenye 18, unapita naye unakuja hapa na mzigo wangu.
Sasa sikiliza brother Nyika. Umesikia?
Sema nakusikia.
Yaani hapa naona kama vile mambo yameshakaa mle mle kabisa. Yaani sina chenga chenga. Inabidi niwahi nikafanya maelekezo nikajipange vizuri. Ili kesho mimi nimtimbie.
Sawa. We nenda, ila uzingatie niliyokuambia. Narudia tena mara mbili mara mbili. Zingatia niliyokuambia.
Haina shida. Ngoja nitangulie nikafanye masuala sasa.
Haya mzee watoto zibabu.
Haina shida.
Ila ujue na mimi nitakutumia kwenye muda wangu, ukifika tu na mimi naweza kukutumia.
Nipo huru usiwaze.
Na kuagiza sehemu naenda unanipigia mishe zangu afu nageuka.
Fresh sasa.
Ah. Mshikaji wangu, ila sema tu mwanangu umepinda vibaya. Kazi uvivu tu. Twende machimboni, blaza huko watu wanazamaga duarani. Saa hizi unataka pesa yani. Lakini sio mbaya mkuda wewe. Mimi nitakutumia, subiri na michongo yangu mingi sana.
Umekijua vipi? Umekijua? Poa. Ehe, unaendeleaje? Ina maana hata kuongea ongee. Sasa utakuwa ni ugonjwa gani? Basi wakina Levo wameshakuja hapa kuja kukuona? Ina maana hakuna bodaboda yoyote aliyekuja kukuona kati ya wale wote mnaofanya nao kazi? Sasa jamaa wana maana gani sasa? Basi sawa, ngoja mimi nikuache. Ngoja mimi niende kwa alafu nitarudi mida, sawa? Poa.
Dada mambo? Dada mambo?
Ongea shida yako na wewe.
Dada, unajua mimi nimekuelewa. Nimetokea kukupenda ghafla tu yani. Basi nipe basi hata namba yako basi. Tutapigiana.
Kijana, yani kama unajipenda endelea na shughuli zako, lakini kama hujipendi endelea.
Tupige hata picha basi. Picha tu. Unaringa.
Ah, Levo.
Ah.
Unajua ni kama vile bahati tu. Maana nilikuwa nateremka huko chini kwenye kituo chenu cha bodaboda. Mungu amesaidia kidogo tumeonana. Levo, mabodaboda wenzenu huwa wana umoja na ushirikiano kwenye matatizo. Kwa nini nyinyi hamna hicho kitu?
Ni umoja gani na ushirikiano gani unaozungumzia umeona sisi hatuna?
Oh, mwenzenu anaumwa, yuko hoi kitandani. Hata kwenda kumjulia hali hamtaki. Na waona mko bize tu na kutafuta pesa. Kumbukeni kuna leo na kesho.
Unajua mpaka dakika hii bado sijakuelewa. Na kuona lalamika lalamika tu, lalamika lalamika tu. Ni mtu gani ambaye amepata shida hatujamsaidia na ambaye anaumwa hatujaenda kumuona?
Ni Megejiwa. Ni mgonjwa sana. Tena anaumwa sana. Lakini nyinyi nawaona mpompo tu na mambo yenu.
Aliyekwambia kuwa Megejiwa anaumwa ni nani?
Mimi sijaambiwa na mtu yoyote. Ila wewe elewa kwamba Megejiwa ni mgonjwa. Tena anaumwa sana.
Hata sisi mwanzoni tuliamini kama unavyoamini wewe hivyo. Tukachukua mpaka mazagazaga kibao tukampelekea. Saa ngapi tusikutane naye njiani anazunguka zunguka tu.
Levo, acha uongo. Acha uongo kabisa. Megejiwa anaumwa, tena anaumwa kweli kweli. Alafu najua mimi na hili swala sijaambiwa na mtu yoyote. Nimeshuhudia kwa macho yangu haya mawili. Na hapo unaponiona nimetokea nyumbani kwa Megejiwa. Nimemwacha yupo kitandani, hawezi hata kuinuka.
Kwa hiyo na uhakika Megejiwa yupo nyumbani kwake anaumwa?
Asilimia zote. Maana si ndo nilikotoka.
Basi sawa, kalia chuma twende. Ile endapo ukinizingua, tunazinguana. Usije ukanichomesha mafuta yangu alafu nimkute mtu ni mzima. Hatutoelewana kabisa. Kalia chuma twende.
Sigeuza twende.
Megejiwa, naona hao wajinga wenzio wanakuja kukuona.
Imewaponza tamaa.